Huyo mtoto ameenda wapi?
Aliniaga naenda kuangalia matokeo.
Anaondoka muda gani?
Asubuhi.
Alafu mbona nasikia sasa hivi anaugua sana? Maana mimi sishindi nyumbani lakini nasikia.
Hapana, sio kweli. Mbona anafanya kazi zake vizuri, akimaliza lazima akacheze na wenzake.
Mambo bado tunapatia watoto wangu hakika. Mwisho wa siku anapata janga huko, unakuja kuniambia, oh, baba fulani mtoto kafanya hivi, kafanya hivi, sitakuelewa.
Lakini mume wangu huwezi kumbanabana mtoto muda wote ashinde nyumbani.
Tena huyo anakuja.
Shikamoo baba.
Baba.
Shikamoo mama.
Wewe watoka wapi kwanza?
Nimetoka kutazama matokeo, matokeo yametoka. Baba, nimefaulu mtihani wangu.
Eh. Maswala hayo katika nyumba yangu sitaki kuyasikia kabisa.
Baba, mimi nataka kuendelea na shule.
Sitaki kuyasikia hayo maswala hapa. Sijui tunasikiza. Mwambie mwanao.
Lakini mume wangu,
Naomba unisikilize vizuri, nishasema hivi, huyu mtoto lazima aolewe.
Baba, mimi siwezi kuolewa. Mimi nataka kusoma.
Wewe. Wewe
Baba, lakini mimi nataka kusoma baba.
sio unanielewa? Nimesema kama mtoto huyu ni wangu ataolewa.
Mimi nataka kusoma baba.
Wewe mwanamke, mwambie mwanao. Mwambie mwanao. Nishakula hela mimi. Mwambie mwanao.
lakini mume wangu, kwa nini unajichukulia sheria mkononi? Mbona unafanya maamuzi ya peke yako?
Mimi ndo baba wa familia hii, nishasema mtoto aolewe.
Na mimi kama mama yake, huyu mtoto haolewi.
Mimi siolewi, mimi nataka kusoma.
Kama wewe, halo. Nishasema lazima aolewe.
Lakini mume wangu,
Na kitawezekana.
Ba Monica vipi? Mbona mnarumbana? Kuna nini?
wifi, mwanao amefaulu, lakini kaka yako anataka mtoto aolewe, hataki mtoto asome.
Aolewe? Hivi wewe Ba Monica, hivi bado unaishi dunia ya wapi? Unataka mtoto aolewe asisome?
Ongea naye wifi, maana mimi hadi nimechoka.
Ba Monica, unataka mtoto aolewe asisome?
Dada, nimesema hivi, Monica lazima aolewe.
Haolewi sasa, haolewi.
Ataolewa tu. Ataolewa.
Ba Monica, naona tuliongea ukaondoka kwa hasira. Nimekuita ili tuzungumze, wewe kama mdogo wangu. Sasa hivi mtoto wa kike anasoma. Usiendekeze mila zile za zamani kwamba mtoto wa kike hasomi. Hebu angalia mimi nyumbani kwangu, si kuna wale wajomba zako wanasoma, si ni wa kike? Hebu mpe nafasi Monica asome. Monica mwenyewe anapenda shule, msomeshe mtoto wa kike, lakini atakuja kukusaidia. Using'ang'anie zile mila za zamani. Serikali yenyewe kila siku wanatutumia meseji kwamba sasa hivi elimu ni bure. Unashindwa nini kumsomesha mtoto? Hakuna cha kulipa pesa, mtoto ataenda shule, baadaye atakuja kukusaidia wewe. Umenisikia mdogo wangu?
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Na pia naomba nimwombe mwanangu msamaha kwa kutokulijua hili.
Sawa.
Nilikuwa silijui hili dadangu. Monica mwanangu, naomba unisamehe sana.
Baba. Sawa baba, nashukuru kwa kuniruhusu kuendelea kusoma.